Nunua TV ya kidigitali kutoka StarTimes yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia Kombe la Dunia 2018 Murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia size ya inchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya StarTimes na mawakala wao kote nchini. StarTimes.
Mrushaji rasmi wa Kombe la Dunia Urusi 2018.
Umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu.
To protect their safety, their families, their communities, and their right to the American.
Morgen genauso gut in Brüssel sein können, übermorgen in Paris oder wieder in Prag oder in Wien.
Ni wakati mzuri kabisa mtazamaji wa Mlimani TV wa kukukaribisha katika jarida la habari, ambapo hapa tunakuletea mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo zipo kwa kina zaidi. Langu jina naitwa Shaaban Maulidi, nikusii tuwe pamoja mpaka mwisho. Baadhi ya wanawake wenye ulemavu nchini wamelalamikia kunyanyaswa na wanaume pindi wanapozalishwa, huku baadhi wakikimbia familia. Mlimani TV imefanya mahojiano na baadhi ya kina mama hao wakati wakieleza changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Jarida la Zulfa Ibrahim linafafanua zaidi.
Ama hakika hujafa hujaumbika ndio usemi pekee ninaoweza kutumia kwa watu wa aina hii. Ulemavu upo wa aina mbili, kuna ule wa kuzaliwa nao na hata ule wa kuupata wakati wa makuzi kutokana na majanga mbalimbali yanayoweza kujitokeza katika harakati za kimaisha. Kama ujuavyo, hakuna jambo linalokosa changamoto, na ndivyo ilivyo hata kwa wakina mama hawa ambao wana ulemavu wa kutofautiana wa viungo. Na hapa wakina mama hawa wanaeleza changamoto ambazo wanakutana nazo katika jamii na ndani ya familia.
Akina mama wenye ulemavu tuna changamoto nyingi kubwa. Ukijua kwamba sisi ni mama, sisi watu wenye ulemavu tuna watoto. Ha? Wanaume wanatupenda kama kawaida, lakini unakuta akina mama tunapata changamoto kubwa tunapozalishwa. Akina baba wanatukimbia. Kwa hiyo tunakuwa na mkono mmoja tukulea watoto kwa mkono mmoja, na ukizingatia mtu mwenye ulemavu, kwa kweli hiyo tunapata changamoto kubwa sana kwa upande wa malezi. Akina baba wanatuzalisha lakini hawatoi matunzo, wanakimbia na sisi hatuwezi kukimbizana nao. Uje huku kwenye familia, wakati mwingine familia inaweza kukulaumu kwamba wewe ulijiona uko hali hiyo, kwa nini ulitaka kuzaa? Lakini ikumbuke kwamba mwanamke mwenye ulemavu ni binadamu kama mwanamke mwingine tu, anazo hisia kama kawaida na anahitaji mwanaume kama kawaida. Na sisi hatuna matatizo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuhangaika kwetu wenyewe peke yetu, tunaweza kuwalea watoto wetu vizuri, wanakwenda shule, wanasoma.
Sisi walemavu kuishi katika mazingira magumu sana. Wanaume wanatuhitaji, wakituzalisha baadaye wanatukimbia, hatuwaoni. Kwa hiyo niliomba tu serikali iweze kutuangalia sana sisi akina mama.
Katika mkoa wangu ninaona bado jamii inatuweka beka nyuma sana nyuma katika masuala kama kina mama wenye ulemavu kuhusu uongozi. Labda wanaamini kwamba hatuwezi, lakini si kweli. Nachoamini mimi kwamba kitu uongozi ni huruka ya mtu. Waweza kuwa mlemavu lakini bado ukawa kiongozi mzuri sana.
Uwezeshwaji kwa watu wenye ulemavu unapaswa kuangaliwa kwa jicho la kipekee mno ili kusaidia kuwawezesha wakina mama hawa kujikimu kimaisha. Ombi lao kubwa kwa mabenki na taasisi za ukopeshaji fedha ni kupunguziwa kwa riba ya mikopo ili kuwawezesha kumudu mikopo hiyo.
Mimi katika mkoa wangu tunakutana na kina mama wengi, tunahamasishana kama vile kuunda vikundi vya kina mama, tena tunavianzisha, Tunavisajili katika halmashauri na tunapewa mikopo na halmashauri ya kule kwetu. Masharti ya mikopo si mabaya sana, ila naomba zidi kutupunguzia riba.
Ila wito wangu naomba kwa serikali, tunapokwenda kwenye vyombo vya kutaka tukopeshwe ama tupewe msaada, watu waangalie, waache ile hali ya kuona huyu ukimkopesha atalipa nini huyu, wakati watoto wetu sisi sio watakuwa kwetu peke yetu. Mtoto tukishamzaa anakuwa wa taifa zima. Atakuwa daktari, atakuwa askari, atakuwa mwandishi wa habari kama tunavyoongea na wewe hapa. Kwa hiyo watutie, watupe nguvu katika kuwalea wale watoto, maana ni watoto wa jamii nzima.
Na kuhusu mikopo katika mkoa wetu kutuwezesha walemavu ni bado hatujafanikisha. Na naomba serikali tukumbuke sana walemavu.
Wajibu wangu kama ni mimi ni katibu mkuu katika hii kamati ya mpito, wajibu wangu kwa wanawake wenzangu hata huko ninakokuwa mikoani, mara nyingi kukaa kutoa elimu kwa wenzangu kwamba jamani, tusikate tamaa. Kwanza tujitokeze, tusijifiche ndani, tutoke nje. Tukijitokeza watu watatuona na wataweza kusikia rai zetu kwa jamii. Na pia viongozi wa mitaa ama vijiji watushirikishe. Mara nyingi wanapoona kwamba nyumba ile na mtu mwenye ulemavu, wanaona kwamba si kitu. Hawatushirikishi, lakini tunaposhirikishwa na sisi tutatoka, tutakwenda kujumuika, tutasema rai zetu na watusikie na wazifanyie kazi.
Dhana juu ya watu wenye ulemavu kama hawa ilikuwepo hasa kipindi cha zamani, lakini kwa hivi sasa jamii imeonekana kuelimika vya kutosha na hata wao binafsi kutojishusha tena kuwa hawawezi. Wengi wao wanajishughulisha na biashara na kazi tofauti, ili mradi tu mkono uende kinywani. Niliyekuandalia jarida hili ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati matumizi ya mitandao ya kijamii yakizidi kushika hatamu na kutamalaki miongoni mwa watu wanaomiliki simu za kisasa maarufu kama scan, leo hii tunaangazia ni vigezo gani watu huvitumia katika kuchapisha picha sambamba na kuweka ujumbe ambatanishi maarufu kama caption. Jarida la Aloimam David linafafanua zaidi.
Naam, mtazamaji wa Dunia Duara ya Mlimani TV, karibu katika jarida letu la leo ambalo linauliza, je, ni vigezo vipi ambavyo wewe kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii unazingatia katika kuchapisha, yani kuposti picha mtandaoni pamoja na ujumbe ambatanishi, yani caption? Katika siku za hivi karibuni, matumizi ya mitandao ya kijamii yamezidi kuongezeka kila ifikapo leo kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia na mfumo mzima wa maisha. Vijana ndio wanaotazamwa kuwa kundi kubwa ambalo linatumia zaidi mitandao ya kijamii, huku swala la kuweka picha sambamba na uandikaji wa maneno juu ya picha hizo mitandaoni ukiwa unazidi kushika kasi na kuwa habari ya mjini kama wasemavyo vijana. Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini unaamua kuweka picha na kuandika maneno mtandaoni? Hebu tupitie baadhi ya picha ambazo zimewekwa mtandaoni pamoja na kuandikwa maelezo yake. Na hapa ni Taima Mtatia, yeye anaandika kuhusiana na taarifa ya kufikirika ambayo inaweza ikavuta hisia za wengine, lakini kwa baadhi ya watu wengine wakabaki wanajiuliza alifikiria nini kabla ya kuposti. Huyu naye anaposti, anatafuta kazi ya ndani almaarufu kama houseboy. Unabaki ukijiuliza kama ni kweli au anataka kufurahisha watu, kwani kazi kama hizo ni nadra sana kumuona mtu akitafuta nafasi. Justin Joseph yeye akaamua kuweka sura yake nusu na nusu nyingine akaiweka sura ya tiger. Unaweza ukahisi anataka kuonesha uwezo wake ni kama wa mnyama huyo au ni mapenzi alionayo kwake. Kwa upande wake Magambo anawakilisha baadhi ya wadau wengi wa mtandaoni ambao wamekuwa wakipenda kupiga picha matukio mengi wanayoyafanya na kueleza kile hasa ambacho walikuwa wanakitenda. Hizi ni baadhi ya picha na maelezo ambayo yanawekwa mtandaoni na vijana wengi, lakini swali linabaki pale pale, wanafikiria nini kabla ya kuziweka katika kurasa zao za Instagram, Facebook, WhatsApp pamoja na Snapchat?
Kitu ambacho nazingatia ninapoposti picha, na huwa naangalia kwanza picha yenyewe kwanza ni nzuri katika jamii, ili ninapotoa ujumbe watu wasiangalie tu picha, waangalie pia na ujumbe. Na kitu kingine pia ninachoangalia ni kwamba ule ujumbe wangu ninaoutoa, je, utaathiri vipi jamii ambayo inaenda kuangalia ile picha? Au watu wataupokea vipi ule ujumbe ambao mimi nitakuwa nimefanyaje, nimeuposti? Je, unaelimisha au unapotosha jamii?
Kwa mimi binafsi kitu ambacho nazingatia ni ujumbe kwanza naotaka kuutuma kulingana na hiyo picha.
Kwa hiyo kutokana na huo ujumbe, yani naangalia hiyo picha na maneno nataka kutuma na watu ambao nataka waione. Kwa hiyo kwa mfano kama ni message nimetuma kwa watu fulani, labda nataka niitume lakini sitaki wazazi waone, naweza nika block kwa mfano, yeah. Yani inategemea na hadhara yangu nataka waione hiyo picha.
Kitu ambacho huwa nakizingatia kwenye kuposti picha katika mitandao ya kijamii na ni maadili. Cha kwanza ni maadili, kwamba picha kama picha nikiposti naangalia kwamba hii picha inafaa katika maadili yetu ya Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla. Na pia kuhusu caption, huwa naandika caption nyingine ambazo sometimes zinaelimisha, yani ziwe ambazo nyingi zinakuwa za kuelimisha, ambazo zinaweza zikamfanya msomaji akaelewa na akapata elimu kuhusu kitu fulani.
Vitu ambavyo mara nyingi huwa nazingatia kabla sijachapisha picha mtandaoni, kwanza kila picha inabeba ujumbe, na kwa kuwa kila picha inabeba ujumbe, kwa hivyo kabla ya kuchapisha picha mtandaoni, kwanza huwa naangalia ni picha namna gani katika maana kwamba mazingira, picha iliyopigwa, wahusika katika picha na vitu kama hivyo. Na pia kitu kingine huwa naangalia maadili ya picha au mahadhi ya picha, kwa sababu kama ni picha una post mtandaoni na unawekea caption, inabidi iendane na mazingira ambayo ni sahihi. Usije ukapiga picha labda huko ufukweni alafu ukaandika caption ya jangwani.
Ni dhahiri kuwa waweza kukutana na picha mtandaoni ukaipenda na roho ikakusuta kama utaipita bila kuitolea maoni, na hilo linaweza kuwa linachagizwa na ufundi uliotumika katika kupiga picha, hali kadhalika pozi na mwonekano wa picha kwa ujumla. Na kinyume chake ni kwamba waweza kukutana na picha mtandaoni na kujiuliza maswali kama mwenye picha husika ana wazazi au walezi au anaishi katika jamii ya namna gani, na je, anajua athari ya picha aliyoiposti kwa leo na kesho, na ni kwa kiasi gani anajileta karibu au kujiweka mbali na jamii kutokana na kile alichokichapisha. Wakati na mazingira anayokuwamo mtu pia huwa kichocheo cha kumfanya mtu kuchapisha picha na caption, kwani vitu hivyo viwili vinaweza kukufanya ujute kutokana na maoni ambayo hutolewa na watumiaji wenza wa mtandao husika kama Vivian pamoja na Alicia wanavyoeleza.
Ya, niliwahi kutuma hiyo picha na nilijuta kweli na niliifuta kutokana na watu ambao walizoea sana kuona picha zangu na caption zangu ambazo naziposti ni za kuelimisha jamii, lakini siku hiyo ilikuwa ni birthday. Sasa ile katika kufurahi nini nikawa nimeposti picha ambayo watu wengi hawakuipenda, na watu ambao walikuwa wana comment kwamba Vivian hiyo picha hapana, Vivian hiyo picha hapana. Niliifuta kwa kweli, na yani kila kitu caption nikawa nimeifuta, sikupenda ile picha.
Nishawahi kutuma picha ambayo ilikrashiwa na watu sana, na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza nilikuwa naanza kutumia mitandao ya kijamii sana sana, ilikuwa ni mtandao wa Facebook, na wenzangu walicomment vitu ambavyo yani ilikuwa sio sawa kuendana na ile picha, lakini walivyoona wao ilikuwa ni tofauti na mimi nilivyoposti kwa dhumuni langu.
Na je, uchapishaji wa picha na caption mtandaoni unaweza kumwongezea mtu idadi ya mashabiki wanaomfuatilia mtandaoni?
Hata ukiangalia followers wangu ni wengi kutokana na kitu ambacho nakiposti. Huwa sipostigi picha za yani caption za kuponda nini, na huwa sijihusishagi na siasa sana sana. Huwa naelimisha sana vijana wenzangu kuhusu kuhusu elimu mara nyingi sana.
Lakini picha na caption zinawezaje kumpa ama kumkosesha mtu fursa ya ajira? Vivian anaendelea kusimulia.
Sisi tuliohitimu shule tuwe tunaangalia picha za kuposti, kwa sababu unapoenda kupeleka application letter ile jina lako, na hata wale watu ambao wanataka kukuajiri huwa wanakufuatilia kwanza katika social network, kwamba je, huyu mtu tunataka tumwajiri katika kampuni yetu, je, anajihusisha vipi na social network? Sasa unapokuwa unaposti zile picha kwamba umevaa kichupi, umevaa nini, hawezi kukuajiri hata kama yani GPA yako ni kubwa, kwamba walikufanyia interview, kwamba yani ukawa sijui umefanya vizuri kwenye interview, hawawezi kukuajiri. Kwa hiyo yani tuwe makini sana na social network kwa sisi ambao tunahitaji kuingia katika ajira. Ajira ni ngumu, lakini kuna vitu tunatakiwa tuviangalie kwanza.
Lakini ni picha za maadhi yapi ambazo hufurahisha idadi kubwa ya watumiaji wa mitandao ya kijamii?
Kwanza kuna picha ambazo labda zinaonyesha matukio muhimu labda ya nchi, na kuna picha nyingine ambazo labda zinaweza zikawa zinaelezea labda Bible verses, labda maneno ya Mungu, ndo picha ambazo labda zinafurahisha, au kuna picha nyingine ambazo zinaelezea maneno ya hekima, tunaita cutos zile. Pia ni picha ambazo zinafurahisha na pia zinakujenga, pia unapata misingi fulani kupitia yale maneno. Picha nyingine pia Ni picha ambazo sometime, mfano kama kuna page sometime inaitwa Wonder Physics 6. Ni page ambayo sometime wanatuma picha zenye maneno ambayo zinaelezea wanasayansi wa zamani. Umeona? Ingawa mtu unakuwa hujaishi kipindi kile, lakini at least unaposoma historia zao unakuwa unajua hao watu walikuwa na mienendo gani na walikuwa wanapitia vipi. Kwa hiyo unapata knowledge fulani kupitia wale watu, yani ambao maneno yao yanakuwa yanaishi.
Ni kweli kuwa sio kwamba mitandao ya kijamii na athari tu, lakini bado ina faida zake. Lakini nirudi kwako, unahisi ni picha gani ambayo umewahi kuiona katika mitandao ya kijamii? Nahisi umeona picha nyingi sana, lakini ni picha gani ambayo huwezi kuisahau na unaipenda leo kesho?
Picha ambayo mimi naipenda leo kesho ni picha ambayo ambayo ilikuwa inaelezea mwanasayansi Albert Einstein kwa maisha yake binafsi, jinsi alivyogundua ile E is equal to MC square, E is equal to MC square, ambayo ndo ilitumika kipindi cha zamani kutengeneza lile bomu ambalo lilipigwa kule Fukushima, ambalo lilifanya kule Japan. Kwa hiyo ni moja ya picha ambayo siwezi nikasahau. Ingawa sikuwepo kipindi hicho, lakini najaribu kupata sense ya jinsi tukio lilivyo na jinsi ya watu walivyokuwa wanafikiria sana.
Na ni picha zipi hizo ambazo huwakera watumiaji wa mitandao hii ya kijamii?
Picha ambazo zinakuwa na upotoshaji, hasa upotoshaji katika jamii, upotoshaji katika namna nyingi, upotoshaji katika masuala ya elimu, afya na ushirikiano wa jamii. Unajua pia upotoshaji katika masuala ya maadili. Kuna baadhi ya picha hazipo katika maadili yenye ladha nzuri, ambayo ladha inaweza kuleta ujumbe sahihi katika jamii au ujumbe wenye madhara chanya katika jamii.
Kwa kuzingatia hilo basi, mtumiaji wa mitandao ya kijamii ni lazima awe makini, haswa pale anapokuwa anachapisha picha au ujumbe wowote, kutokana na kile kinachoelezwa katika sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 kunako ibara ya 16, na hapa nina nukuu: mtu atakayechapisha taarifa au data katika picha, maandishi, alama au katika namna nyingine yoyote katika mfumo wa kompyuta akijua kwamba taarifa au data ni za uongo, zinazopotosha, zisizo sahihi na kwa lengo la kudhalilisha, kutishia, kutusi au kwa namna nyingine kudanganya umma au kuchochea utendaji wa kosa, atakuwa ametenda kosa na akipatikana na hatia atalipa faini isiyopungua shilingi milioni 5 au kutumikia kifungo kisichopungua miaka 3 au vyote kwa pamoja. Mwisho wa kunukuu. Ni kweli uchapishaji wa picha na caption ni haki ya mtumiaji husika, lakini ni lazima haki hiyo isikiuke misingi ya tamaduni ya jamii ya Watanzania, sheria za nchi, hali kadhalika taratibu zenye kuzingatia miiko ya mawasiliano, uhuru wa kujieleza pamoja na maslahi ya jamii nzima bila kuleta mgongano unaosababishwa na msukumo wa teknolojia na mfumo halisi wa maisha. Mpaka hapo sina la ziada, zaidi ni kutakia uchapishaji sahihi wa picha na caption pale unapokuwa unatumia mitandao ya kijamii.
Mtazamaji, kama ndo kwanza umejiunga nasi, hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na unatazama jarida la habari, ikiwa sasa ni wasaa wa michezo. Na katika michezo tunaambiwa wakati watu wengi wakipendelea sana kutazama pamoja na kufuatilia mpira wa miguu sambamba na michezo mingine kama vile riadha, kuogelea, masumbwi na mieleka, kuna michezo ambayo imekuwa ikisahaulika na watu kutoifuatilia sana. Sasa leo tunaungana na Kimwaga Ramadhani ambaye yeye ametazama mchezo wa kabadi.
Dunia imejaliwa kuwa na michezo ya kila aina ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ikiwakutanisha watu kutoka mataifa mbalimbali. Michezo hiyo ni kama vile mpira wa miguu ambao pengine ndiyo maarufu zaidi, mchezo wa riadha, ngumi za kulipwa na zile za ridhaa, lakini pia kuna michezo isiyofahamika sana ulimwenguni, mojawapo ni mchezo huu wa kabadi. Mchezo huu unaanza kujizolea umaarufu katika viunga mbalimbali vya michezo hapa nchini, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Kutokana na hilo, Mlimani TV inaamua kumtafuta mwenyekiti wa klabu ya Buffalo, klabu ambayo ndio imeurasimisha mchezo huu hapa nchini hadi kuanza kutambulika kwa Watanzania wengi. Abdalla Mustafa Nyoni ni mwenyekiti wa klabu hiyo ya Buffalo.
Mimi naitwa Abdalla Mustafa Nyoni. Wengi wamenizoea kuniita Nyoni zaidi kwa sababu ni family name. Ni mwenyekiti wa mchezo wa kabadi Tanzania. Nasimamia klabu ya mchezo wa Buffalo Kabadi Sport Club ambayo iko makao makuu yake yapo Mbagala, wilaya ya Temeke, na ambayo kwa sasa ina mamlaka ya kusimamia, kueneza na kuendeleza mchezo wa kabadi Tanzania, kwa kuwa hakuna chama cha taifa Hapa. Na idhini hii inatolewa na shirika la mchezo wa kabadi dunia na vyama vinavyosimamia michezo Tanzania. Mchezo wa kabadi asili yake ni India. Na kama unaofahamu historia, India zamani ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni sehemu ya Pakistan, sehemu ya Bangladesh, yote ilikuwa maeneo ya India. Kwa hiyo asili yake ni India na inachezwa sana maeneo ya India, Sri Lanka, inachezwa sana Pakistan, maeneo ya Iran. Kwa hiyo asili kubwa ya mchezo wa kabadi ni wakulima wa maeneo ya mashambani katika nchi ya India na maeneo yale guba ya Bengal kule India.
Naam, hiyo ndio asili ya mchezo wa kabadi. Lakini licha ya kuanzia huko Asia, hivi sasa umesambaa hadi kwenye mataifa ya Afrika ikiwemo nchi ya Kenya, Sierra Leone, Tanzania, Mauritius, huku nchi nyingine nazo zikikaribia kuufanya uwe mchezo rasmi ikiwemo Zimbabwe. Mwenyekiti wa klabu ya Buffalo ambayo ndio inasimamia mchezo huu, Abdalla Mustafa Nyoni, anaeleza jinsi mchezo huu ulivyoingia hapa nchini.
Mchezo huu kwa mara ya kwanza katika kuutambulisha, manake kuingia umeingia muda mrefu, kwa maana kwamba jamii ya Wahindi iko hapa muda mrefu na wanacheza huu mchezo kama leisure zao. Lakini katika kuutambulisha rasmi ni 2013. Mwaka 2012 mimi na mwenzangu kutoka Kenya tulipata bahati ya kwenda kujifunza mchezo India. Kwa hiyo tulivyorudi in such, unajua kila mmoja anahangaikia maisha, mimi nilijisahau na nini, lakini baadaye ubalozi wakatupigia simu wakamwambia tunafahamu wewe ulienda kwenye hii kozi, kwa hiyo tunaomba uanzishe mchezo Tanzania. Kwa hiyo mwaka 2013 tukasajili klabu yetu ya Buffalo.
Lakini pengine mtazamaji wa Mlimani TV utakuwa unajiuliza, je, mchezo huu unachezwaje? Je, unafanana na judo, wushu au karate?
Mchezo wa kabadi ni contact game, game ambayo ina kushikana. Sehemu kubwa ni ya kushikana na kurudi katika position yako.
Kumekuwepo na changamoto katika suala zima la uendeshwaji wa michezo hapa nchini, huku wadau wengi wakitupia lawama serikali kuwa imeshindwa kuendeleza michezo hususan ile ya jadi au isiyofahamika. Abdalla Nyoni anasema serikali inaunga mkono japo zipo changamoto za hapa na pale.
Nadhani unajua watu wengi tunadhani serikali kuunga mkono ni lazima kutoa fedha. Mimi dhana hiyo naikataa. Wengine wanaita nehi, kwamba hiyo dhana nafanya nini? Naikataa. Naikataa kivipi? Uungaji mkono wa serikali katika michezo una aspect nyingi sana, sio fedha peke yake. Ingawaje sisi wana michezo tunapenda serikali iunge mkono in full pia kwenye financial, fedha iwepo.
Uhai wa mchezo wote ili uendelee kuwepo ni suala zima la mikakati endelevu. Je, ni kitu gani kifanyike ili mchezo wa kabadi uendelee kujizolea umaarufu hapa nchini na hatimaye kupeperusha vyema bendera ya nchi kimataifa kama ilivyo kwa michezo mingine?
Mikakati ni kuendelea kuomba fadhili, maana sasa hivi lazima tukubali ukweli. Sisi kama sisi viongozi hata wanachama hatuna nguvu kubwa. Hata tunavyoenda mashuleni tunatoa hela zetu mfukoni binafsi. Kwa hiyo tunaomba wafadhili mbalimbali watusaidie, kwa mfano jezi, nauli zetu za viongozi na walimu kwenda kufundisha mchezo nje na kadhalika. Hiyo ndio nguvu yetu. Tumeandaa proposal nyingi sana, tumezipeleka sehemu nyingi sana, lakini nadhani mambo mengi yapo sasa hivi tunategemea tunaweza tukapewa wafadhili hapo baadaye mzuri zaidi kwa ajili ya kueneza mchezo.
Naam, huo ndio mchezo wa kabadi ambao jitihada kwa sasa zinafanywa na klabu ya Buffalo kwa kushirikiana na serikali ili kuhakikisha uzidi kuenea katika sehemu mbalimbali hapa nchini na kupata wachezaji lakini pia mashabiki. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa sekta ya michezo imekuwa ni chanzo kikubwa cha ajira hususan katika mataifa yaliyoendelea, lakini hilo linaelezwa na wataalamu kuwa linawezekana endapo tu kukiwekwa na uwekezaji mkubwa katika sekta hiyo. Niliyekuandalia na kuletea jarida hili la michezo ni mimi Kimwaga Ramadhani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni Kimwaga Ramadhani huyo akiondoka na jarida hilo kuhusiana na mchezo wa kabadi, ambapo kama ulikuwa ufahamu basi sasa utakuwa umeufahamu, ambapo mchezo huu sasa hivi umeanza kujizolea umaarufu maeneo mbalimbali hapa nchini. Na mpaka kufikia hapo mtazamaji, jarida la habari haina la ziada. Kwa niaba tu ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, langu jina naitwa Shaaban Maulidi, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, lakini vile vile nikutakie heri na fanaka katika sikukuu ya Pasaka. Kwa heri.
Nunua TV ya kidigitali kutoka StarTimes yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia kombe la dunia 2018 murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia size ya nchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya StarTimes na mawakala wao kote nchini. StarTimes.
Mrushaji rasmi wa kombe la dunia Urusi 2018.